Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshuhudia hafla ya utiaji saini mikataba 969 baina ya Wakala wa barabara za Mijini na vijijini TARURA yenye thamani ya shilingi bilioni 331.39, ambapo ameagiza Ofisi ya Rais-TAMISEMI kusimamia vyema halmashauri katika utekelezaji wa miradi ya barabara, huku akiitaka TARURA kutowapa mikataba baadhi ya wakandarasi ambao ni wababaishaji ili kuepusha kusababisha hasara Serikali. Rais Samia amebainisha hayo jijini Dodoma katika hafla ya utiaji saini mikataba 10 kati ya 969 baina ya Wakala wa barabara Mijini na vijijini TARURA na wakandarasi watakaotekeleza kazi za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Natoa maelekezo yafuatayo pamoja na niliyoyatoa kwamba wakandarasi wababaishaji wasiwe na nafasi kabisa. Hivyo mtendaji mkuu wa TARURA awasilishe kwa bodi ya usajili wa wakandarasi na mamlaka ya ununuzi wa umma PPRA orodha ya wakandarasi wote waliokwisha onesha ubabaishaji ili wasipewe tena kazi maeneo mengine wakaendelea kutuharibia. Lakini la pili, TARURA isiingie makubaliano na mkandarasi yoyote kabla ya kujiridhisha uwezo wa kutimiza makubaliano ya mkandarasi, makubaliano au uwezo wa mkandarasi inayotokana au inayotaka kumpa kazi. Bwana Seif, wewe ndio msimamizi mkubwa hapo, kajipekue humo ndani ya TARURA.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa TAMISEMI, Innocent Bashungwa amesema tayari ameshawachukulia hatua za kinidhamu baadhi ya watumishi wa TARURA wasiokuwa waaminifu, huku Waziri wa Fedha Mipango Dr. Mwigulu Nchemba akisema kuwa hawatakuwa kikwazo katika swala zima la utoaji wa fedha katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, wakati unapokea taarifa ya CAG uliniambia nikionea huruma watumishi wazembe nitalia mimi. Mheshimiwa Rais, TARURA tumefanya reforms kama ulivyotuelekeza. Kulikuwa kuna baadhi ya watumishi ambao walikuwa hawaendi na kasi unayoitaka, tukawachukulia hatua za kinidhamu. Hivi sasa TARURA inaenda kama ulivyotuelekeza Mheshimiwa Rais, kuwahudumia Watanzania kwa weledi mkubwa.
Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa ambayo unaifanya. Sisi Wizara ya Fedha hatutakuwa kikwazo, tutaendelea kupokea maelekezo yako ili fedha zitoke kwa wakati. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais, fedha huwa zikichelewa hata masaa mawili tu kwenye siku ambazo tulitakiwa kutoka, huwa unatuambia kuna tatizo gani katika Wizara ya Fedha huko, mbona hizi fedha zitakiwa kutoka, nasikia bado hazijatoka.
Mtendaji mkuu wa TARURA Mhandisi Victor Seff akatoa maelezo kuhusiana na utekelezaji wa miradi hiyo.
Asilimia 75.67 ya mtandao wa barabara za wilaya ni za udongo na zinaathirika sana wakati wa misimu ya mvua na kusababisha maeneo mengi kutopitika. TARURA katika kutekeleza majukumu yake ina mipango ya muda mfupi ya kila mwaka na mipango ya muda wa kati ya miaka mitano mitano ambayo inalenga kuboresha mtandao wa barabara za wilaya angalau ziweze kupitika misimu yote kwa kuzingatia vipaumbele vyetu tulivyotumia wakati tunatayarisha mpango mkakati wetu. Mheshimiwa Rais, kwa sasa TARURA inatekeleza mpango mkakati wake wa pili wa miaka mitano ikiwa huu mwaka 22/23 ni mwaka wa pili wa mpango mkakati wetu wa pili.
Baadhi ya mikoa itakayonufaika na utengenezaji wa barabara hizo ni pamoja na mikoa ya Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Songwe, Njombe, Mtwara, Kigoma pamoja na Kagera. Faustin Gimgarafoni, Dodoma.